Bwana Yesu Kristo asifiwe na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapendwa, ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii, namshukuru Mungu kwa kibali na neema yake. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, utajifundisha mengi kutoka kwa hii channel. Kama umezoea kuja kuangalia video, natumai unajifundisha. Wacha Roho Mtakatifu aniongoze wakati naenda kujibu hili swali. Niliulizwa kuhusu mwanamke kunyoa. Ukisoma katika Wakorintho, Biblia inasema kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Mwanamke haruhusiwi kunyoa. Anaponyoa katika ulimwengu wa roho anatambulika, the identity inamfanya aonekane kama mwanaume. Maana mwanaume ndio anaruhusiwa kunyoa, wala mwanaume haruhusiwi kuwa na nywele ndefu, wala afuge dread, wala aweke vitu vingine vya bandia ambavyo vinampa muonekano tofauti na ule ambao Kristo anataka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kwa kunyoa, mwanamke haifai kunyoa. Tena kitu kingine cha kuongezea hapo, mwanamke usalipo ama unapotoa unabii, make sure umefunika kichwa chako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kutumia manywele bandia, ninyi nyote mnajua, na wale ambao ni wageni ambao hawafahamu, mwanamke haruhusiwi kutumia nywele bandia. Kusuka ni dhambi, maana Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 hapo inatuambia si kwa kusuka nywele, kusuka kwa aina yoyote, hata iwe mabutu. Wa Tanzania wanaita mabutu, I think ile matuta. Kristo asifiwe. So natumai mmeelewa. Kama kuna swali lingine mtaweza kuuliza. Ya bado najikaza katika kumfanyia Mungu kazi. Kama kuna support yoyote utaweza kunitafuta, tuongee. Need the camera na kitu kingine, ninahitaji hii kazi iende kwa ifikie watu wengi, so please nisaidie kwa kushare ujumbe, usaidie wengi ili mwisho sisi wote tuokolewe na Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema na kwa upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama uko na swali utauliza. Shalom.